Umetokea wapi?
Losikito.
Usikita umetokea?
Hapo kwa mimi.
Ah, kumbe ni hapa.
Ndio.
Okay. Mwako huyu mna struggle kwenye maisha, lakini heshima yenu imechukuliwa. Mnatumia nguvu nyingi, hakuna kinachokuja. Nyinyi ni wakuu ovyo ovyo. Matatizo hapa na hapa. Hakuna kinachoeleweka. Nitakusaidia, ila nataka uje na mume wako. Unasikia? Yeah, kuna kitu kimezidi. Kisiwape kwa mume wako. Mzee, nakusaidia. Unaitwa nani? Joy nani? Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Ni Ndeo.
Ndio sehemu gani?
Hapo hapo kwenye Mvano Makura.
Eh?
Hapo hapo Mbombani.
Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Mbona una vita kali? Vita kubwa sana.
Ni kweli.
Mbona una vita kubwa sana ambaye wakati mwingine inakufanya unawaza mambo mengi. Wakati mwingine unakuwa unawaza sijui niende nyumbani nikamuone nani. Ni vitu fulani.
Ni kweli.
Alafu una mashambulizi hapa hapa kwenye kizazi. Eh?
Ni kweli.
Una shida kwenye kizazi?
Ndio.
Shida gani unayo?
Kuna wakati tu nakuwa naumwa.
Mimi naona shida kwenye kizazi. Tatizo fulani, una vita ya kutozaa. Hata mtoto uliye naye umezaa kwa neema.
Ni kweli.
Una vita ya kutozaa na una vita, na ukibeba mimba ni neema ya Mungu inakulinda.
Ni kweli baba.
Una vita ya kutoolewa, una vita ya kudumu na mwanaume, una vita ya maendeleo. Na kizazi chako sasa hivi kiko kwenye wakati mgumu na kinapangwa kwamba huyu atakoma.
Ni kweli.
Na una nyota nzuri, lakini ndicho kinachopigwa kiharibiwe.
Ni kweli baba. Hapa yenyewe niliko baba, jana ndo leo ndo nimetoka hospitali.
Eh? Leo umetoka hospitalini.
Ndio, mtoto ameumwa lakini wakampima vipimo vyote hana tatizo.
Hana dalili yoyote.
Hapana. Lakini usiku kulala hatulali, mtoto anashindwa hata kunyonya.
Sioni mkilala. Sioni mkifa. Mama yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Kwa nini hujaja naye? Hawa wanaume sijui niwatumie moto. Niwatumie moto. Wao wanakuja kanisani. Si wako kwenye utafutaji jamani? Ha? Sio kila siku. Hawapendi ibada. Lakini adui yuko kazini. Adui anateka wanaume wengi sana. Wasipende ibada. Muombe. Ngoja nitaombea sasa hivi. Ma, usilie. Usilie. Wewe damu yako ya hedhi imetumika. Damu ya hedhi, kuna damu imekutoka sana na ikachukuliwa. Na huwa ikitoka unalia sana, mateso makali yanakupata. Sasa hivi narekebisha ya mambo. Sasa hivi narekebisha ya mambo. Dada unaitwa nani? Margaret, umetokea wapi? Ikamba. Margaret, mama yuko wapi? Yuko wapi? Anafanya nini wapi? Fanya kazi gani? Ya hoteli.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hapa kuna nini?
Sijui.
Hapa kuna nini? Mtu anajiuliza naona. Hapa kuna nini?
Inauma.
Eh? Sasa kuna kitu nakiona hapa. Kitu inawaka moto na inakuwasha. Eh? Kwenye kondo la mtoto la kizazi kuna kitu kimezungushiwa. Unabeba mimba?
Ndio.
Umemimba? Una mimba?
Ndio.
Una mimba? Kwenye kondo la mtoto kuna kitu kimezungushiwa. Then naandika kwenye kitofu anasema hatukutaka ubebe mimba. Tulikuwa na vita naye ya kubeba mimba. Uliteseka kubeba mimba? Eh? Hivi ni wewe ulikuja hapa nikakuambia ubebe mimba? Ndio wewe? Wewe puuzi nini? Ndio wewe? Hebu haki ya Mungu mimi ni ngumu kukamata sura za watu. Kabisa. Ya juzi nilikutana na mtu. Ananiambia unifahamu.
Kweli naweza nikakuangalia, nitaweka watu wangapi kwenye ubongo? Nitaweka ni wachache tu wala huyu, lakini ni ngumu kuwafahamu wote. Eh? Ulikuja ndio wale nilioambia mbebe mimba. Hebu simama hapa. Na ndio ile naona kwenye kondo la mtoto, kwenye kizazi cha mtoto kina shida. Eh? Mama, ulikuja hapo unataka mimba? Niliwaombea mkiwa wangapi au ni wewe mwenyewe nilikuwa nimekuombea?
Tulikuwa wengi.
Mlikuwa wengi. Hebu njoo basi. Ametenda. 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 Yesu ametenda. Atafanya, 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 atafanya. Ulikuja hapa ukiwa wangapi nikawaita?
Tulikuwa wengi.
Mlikuwa wengi.
Ndio.
Waliokaa muda mrefu hawajabeba watoto. Na ulikuwa miongoni.
Ndio. Ndio.
Nikakwambiaje?
Uliniombea tu.
Nikakwambia nenda kabebe mimba.
Ndio.
Na umebeba kweli?
Ndio.
Na unaye kweli? Sasa Yesu makofi jamani. Sumpe Yesu makofi jamani. Ah, nataka ukatangaza habari za Yesu kwamba anafanya. Sema fire. Mama, usiogope. Usiogope. Mbingu ziko juu yako. Usiogope kabisa. Kabisa. Anaitwa kwamba ananipigia makofi. Kwa ananifahamu wa madhabahu hii. Mama, umesikia wenzako nao wanabeba mimba?
Ndio, ndio, ndio.
Kabisa. Eh. Wow. Uliteseka miaka kadhaa.
Miaka 3.
Mpaka umekata, lakini nakushukuru maana uache madhabahu wewe. Yaani umezaa. Alafu nataka uje uwe mtafsiri mmoja wa kutafsiri mkalimani wa nani lugha hapa kwa sababu ya YouTube ya.
Amina.
Nitakuombea. Nitakuombea. Okay. Okay, ngoja pia na wewe nikurekebishe. Pokea mtoto. Mwache. Wow, usilie mwanaume. Wewe nilimwambia siku ile kwamba akifa mtoto tena mimi sio mtumishi wa Mungu. Alizika watoto karibu safari tatu, alikunywa madawa, ndiye alikuwa anaelekea kwenda kwa waganga. Alienda kila sehemu.
Nilienda maeneo mengi kunywa dawa, wabibi wa kienyeji walikuwa wananipa dawa sana.
Tumbo toshora, chua tumbo, hamna kitu.
Hamna kitu.
Ehe. Na kila ukibeba mimba inaporomoka.
Inaporomoka.
Poromoka.
Ndio.
Okay. Nilipokuja nikakwambia kama mimi sio mtumishi wa Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu utazika tena.
Ndio, uliniambia kwamba utazika tena na utajua kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu.
Utajua.
Ndio.
Na umejua.
Ndio.
Watu wengi hawana imani, si wanasubiri niwasubirie nini? Hata napotoa unabii sema kama nikisema shida ya mtu kama nikusema na mimi anapoondoa huyu na mimi natoka. Kuna dada mmoja nilikuwa namwombea mtu mmoja aliyekuwa na tatizo kwenye tumbo, akatuma akasema, baba, wakati unamwombea yule dada shida yangu ni hivyo hivyo, na mimi nikadaka hapa hapo, na mimi nikapona hapa hapo. Jifunze kujiungamanisha kupitia shida za watu wengine. Haleluya. Sikiliza. Unajua huyu mtoto ni Mungu tu amekupa. Ni Mungu tu amekupa. Kwenye tumbo lako naona mguu iliyokanyaga. Ilipokanyaga ninaona damu zikichuruzika. Alafu ikiniambia tumekunywa hiyo damu maana natafuta mtoto mwingine. Alituharibia vitu vyetu, tulishindwa kufunga asizae. Tuna vita naye. Hivyo amerudi huyu mtu akakukanyaga usiku kwenye ndoto, akakulalia. Alipokulalia akaminya kizazi chako, akidai hataki ubebe tena mimba. Kuna wakati mwingine kwenye kizazi unasikia kitu kinacheza, alafu nasikia maumivu. Eh?
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli nasikia kitu kinacheza alafu naanza kujiuliza ama ni mayai ama ni nini, maana kipindi
Kinacheza alafu
najiuliza ama ni mayai, mayai yanacheza siku hizi nini kwenye tumbo.
Wacha mimi nicheke kama usicheke mimi na bandama. Mbona leo ibada iko hivi? Sina wataonyesha muondoke. Mama kinacheza.
Kweli kinacheza.
Mimi siko kwenye mwili wako lakini kinacheza.
Hapana. Kinacheza kweli, najua labda ni mayai yanakuja kucheza kwenye tumbo sasa.
Mayai?
Ndio, ndio nikawa nawaza.
Kumbe mayai yanachezaga.
Sijui sasa.
Haujui sasa unajiuliza.
Nikawa najitia moyo tu hivyo.
Sio mayai. Hii anazuia. Kinachocheza ni pepo, ni roho fulani aliyotupia. Na wakati mwingine unasikia kitu kama mtoto sio mtoto.
Ndiyo,
Kinacheza kwa namna fulani ambayo unashindwa kuelewa.
ni kweli kabisa.
Na muondoa, nenda pale, ameshaketi pale. Na wewe ni mgonjwa. Hakuna hata mtu ambaye ni salama hapa. Wote ni wagonjwa. Eh? Wote ni wagonjwa. Mwanaume, msimama. Oh, oi. Mbona ni mgonjwa kuliko wagonjwa wote? Mkeo yuko wapi?
Yupo kwao, lakini namshukuru Mungu namuona hapa.
Yuko hapa?
Yupo kwao, lakini namshukuru Mungu namuona hapa.
Unamuona hapa? Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza, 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 Mwanangu, umebeba mimba?
Ndiyo.
Unajisikia sasa?
Najisikia vizuri.
Ulipokaa muda fulani mrefu bila kubeba mimba ulijisikia vibaya?
Ndiyo.
Ulikuwa unalia tu.
Ndiyo.
Alikuwa anakuja. Kumbe wewe acha upuuzi na kwenda kubeba. Umebeba sasa?
Ndiyo.
Sasa sikiliza, kwenye hii mimba tayari ina vitu, ina vita. Kwenye kondo la mtoto, kwenye kizazi cha mtoto kuna kitu kimezungushiwa. Hiyo roho iliyokufunga usibebe mtoto ndio imekuja imezungusha kitu fulani kwenye kizazi chako. Wakati mwingine unasikia kitu kinakukaza, unashindwa kuelewa.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kweli mzee wako haja atarudi lini?
Ndiyo. Sijajua.
Haujajua.
Ndiyo.
Sasa hivi nakiondoa hicho kitu. Nataka ukaniletea mtoto usimame hapa, uwe miongoni wa kushuhudia kwamba niliombewa nikabeba. Jamani, huduma hii inabeba watu, haibebi watu. Inaponya, haiponyi watu.
Inaponya.
Mmoja akasema mbona nilienda pale sijapona? Nikamwambia hata kuna ugonjwa unafia mbele ya daktari. Kwa hiyo ukifa na wewe sio mbaya. Wapone wale. Kakae, natengua hicho kitu sasa hivi. Mwanaume simama. Umesema unamshukuru Mungu kwa sababu gani? Maskini nakupenda. Yaani umekuwa full full kwenye huduma hii. Kesho kutwa nakutupia kwenye maji usubiri. Sikuache na Mheshimiwa Ezekiel pale. Umesema yaani wewe ni mgonjwa full. Nikwambia wewe ni mgonjwa full. Unasema hebu rudia tena.
Mke yuko kwao, lakini nimefika mahali hapa nikamuona.
Ehe. Ehe. Umesema? Rudia tu. Unamshukuru Mungu yuko kwao, lakini unamshukuru Mungu yuko hapa.
Yaani yupo kwao,
Ehe.
nimefika mahali hapa nikamuona.
Ukafurahi. Moyo umedunda. Sikiliza, ili kumisi mwana dada. Okay. Mimi naenda nyumbani kwako, ni rehema za Mungu zinakulinda. Naenda kitandani kwako, unalala alafu unalia. Wewe ni mwanaume, lakini huwa mwanaume ali, lakini unalia. Mbele ya kitanda chako na unasema mke wangu nakupenda, unaongea kimya kimya. Mke wangu nakupenda, usinitese maana siwezi kuongea. Ni kweli, walikuwa tosa tu. Ninakukuta shida ya kitanda cha mkeo, yaani kitanda chako na mkeo wanaandika hatutaki waishi pamoja. Kinachotokea kila ukimkumbuka mke wako unalia bila sababu.
Ni kweli.
Riba. Sio riba. Hivi hii madhabahu tamu. Iko wapi dada?
Unaweza kanieleza? Umepigwa na huyu?
Hapana.
Hamjapigwa. Unajua kinachokutesa? Kinachotesa ndoa yako. Kuna madhabahu haikutaka uolewe na haikutaki uwe na huyu. Hivyo inatokea jambo lisiloeleweka, ni chochote kitu ambacho hakieleweki kinatokea kati yako na yeye, kinawafuruga. Moja, kuna kitu kinakuvaa kama hasira. Niangalia mimi wakati naongea na wewe. Kuna kitu kinakuvaa kama hasira. Ikikuvaa baadaye unakuja kujuta mwishoni. Wewe tangu ukiwa unasoma ulianza kufukuziwa, ulitakiwa kusoma kwenda level ya juu, hiyo roho ikaahidi hautasoma. Ulitakiwa kuuawa na kwenda kutumika katika ulimwengu mwingine, kwa sababu nyota yako ni nyota ya mafanikio. Waliposhindwa wakasema kuolewa kwako pia ni shida. Ndio maana usipataka shida ya kubeba mimba. Eh? Ndio yeye, ndio mke wako huyo. Si anaitwa Eliza. Ah. Ndio ulikuwa una shida kubeba mimba?
Ndio.
Ulikuwa na shida gani?
Nilibeba mimba ikafika miezi 4 ikaharibika.
Zinaharibika.
Ndio.
Ukaja hapa.
Ndio.
Tukaomba.
Ukaniombea pale mbele nikabeba.
Nikakwambia pale mkono hii hapa mbele mtaikumbuka. Yaani tangia hapa mtaikumbuka hapa mbele. Nikakwambia hapa mbele.
Ukaniombea nikabeba mimba.
Ukabeba.
Ndio.
Baada ya kubeba
Nikajifungua mtoto.
yuko wapi? Hivi uliwahi kumleta hata? Nimbariki? Eh?
Nilimleta.
Ulimleta?
Ndio.
Ndio leo matokeo ya nguvu ya Mungu ndio hayo. Matokeo ya nguvu ya Mungu ndio hayo. Kwa nini usimpe Yesu makofi? Mpaka nikuomba hayo makofi. Watu wanaishi hawaishi? Wanafunguliwa wafunguliwi?
Wanafunguliwa.
Nilikuja kujua huduma imebeba watu wengi ambao hata mimi siwafahamu. Leo yuko kwenu?
Ndio.
Kwa nini uko kwenu?
Sehemu nilienda nikachelewa. Nikafika mlangoni nikakuta mume wangu amesimama. Akanitishiia mimi hata sijui. Nikarudi nyumbani.
Mkaanza kubishana.
Ameniuliza nimetoka wapi usiku, alafu na mimi nikaondoka.
Ukaondoka.
Ndio.
Kuulizwa tu hivyo. Fawa. Yaani watawanyishe maana ati imekuwa jamani. Si turudishe muda. Turudishe sana. Nataka niwatoe. Wangapi wanaamini tatamka mambo yatatokea tu? Ukarudi. Kwani wewe uliona ni sahihi? Na wewe uliona kwamba mume wako amekosa kukuuliza hivyo? Hana haki ya kukuuliza. Uone kwamba ni roho inayotumikisha watu? Hii ni roho mwanangu ilikuvaa. Huyu ni mume wako. Mungu ananiambia hawezi kuongea, ni kapole. Ndio wale wanaume wanakufa kimya kimya. Sio mkutano mwanaume hajui kuongea, atakufa kimya kimya. Na wewe unaongea kwa kuongea ujambo. Na Mungu anasema huyu jamaa anakulavu. Unajua kulavu? Sio anakupenda, anakulavu. Hebu njoo, njoo. Njoo kijana wangu. Nimesema anauma kuliko wagonjwa wote. Huyu anakulavu. Ogopa mtu analala kitandani analia. Huyu anajuta hata kukuuliza. Ningejua siku ile nisingemuuliza. Huyu hapa. Lakini wewe uliuliza ukaondoka. Mwanangu, ni roho hii inawatesa kwenye ndoa. Chukua kiti njoo hapa. Jamaa anasema baba, sio tuunganishe tu niondoke. Jamani, mbona leo muda umeenda hivi? Au niache tu niombe general? Watu wanapendaga hii kusema na mtu mmoja mmoja. Wanapenda? Eh? Kabisa. Ndio. Sio maombi ya jumla. Kwa nini?
Mara moja moja sio mbaya.
Mara moja moja sio mbaya. Ikiwa hivi. Eh?
Wa kwangu.
Eh?
Ndugu, ukweli analia, analia kitandani. Ninaona anapita eneo fulani, anaona aibu hata kuongea na watu wengine. Anaona kwamba yani kuna jambo limetokea kwenye maisha yake ambalo ni pigo sana. Alafu kitandani analia. Ninaona alienda mahali ana njaa, alafu ananyimwa chakula. Alirudi nyumbani akilia, akikukumbuka wewe. Huyo hapa namuona yuko kitandani kama siku saba ambazo aliteseka sana. Akikuwaza, akikumbuka, anakumbuka chakula, anakukumbuka ukiwa kitandani na yeye, anakumbuka mambo mengi na wewe. Alafu akikumbuka yale mambo, anakumbuka alivyokuuliza umetoka wapi. Akikukumbuka anajuta tena, ningejua nisingemuuliza. Huyu hapa kuna watu wamempa mgongo na hili swala lake, na tayari anajazwa maneno muache, na moyo wake hataki kukuacha, anakupenda. Eh?
Ni kweli nashauriwa ni watu wengi sana niachane naye, lakini hata wazazi wangu wananishauri niachane naye, lakini nimekataa.
Sijaongea na wewe, lakini haya mambo. Huyu hapa anashauriwa akuache, halafu anakupenda. Kuoana kwake, hata mlipooana naye ilikuwa ni neema. Roho hii ndio inawashambulia mpaka kwenye uchumi. Eliza mwanangu, huyu ndio mume wako wa maisha. Huyu mwanaume utakuwa mama yake, utakuwa dada yake, umeziba pengo zote. Yeye atakuwa baba yako kwa namna yoyote. Hii roho nataka niitoeshe sasa hivi. Kwa sababu hii roho inapita kwako. Singili wazazi, wazazi hawana shida, kwa sababu nyie tayari ni watu wazima. Maamuzi ni yenu. Wazazi wa pande zote hawana shida. Nyie mkishikamana, wazazi wako na wakwake, hawana la kufanya maisha yao. Hii ni roho inawatenganisha. Eliza, unampenda?
Ndio.
Unampenda?
Ndio.
Ukiwa kwenu ukimkumbuka na unapata shida?
Ndio.
Nikuunganishe naye urudi kwako?
Ndio.
Leo au lini?
Sasa hivi.
Wale waliounganisha sasa leo wakaondoka mazima. Ni wewe, ilikuwa ni wewe. Nikuunganisha ukaondoka mazima na wewe. Na mpaka leo unaishi kwa amani?
Ndio.
Usilie tena baba, usilie. Kuna vitu vimeanza kuporomoka kwako tangu mama huyu ameondoka.
Ni kweli, maana mpaka kuna kazi hata nafanyaga, lakini tumestopisha tu ghafla.
Nimejua hujaniambia. Nimekwambia kuna vitu vimeporomoka tangu mwanamke ameondoka. Eh? Angalia, mimi sijaongea jamani na huyo mtu. Sio kasema labda namuona mwanamke ameondoka, kuna vitu vimeanza kuporomoka kwa huyo.